Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil anam. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliumba kila kitu akakiweka sawa. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muweza, mwenye cheo cha juu, na shahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, kama ninavyozidi kushahidilia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake ambaye alikuja kutufikishia haki na kutuonyesha dini iliyokuwa sahihi. Baada ya hayo, waheshimiwa Waislamu, na kuhusieni na ni pia nikijusia sote tumche na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, laiti binadamu angekuwa anauogopa moto wa Mwenyezi Mungu kama anavyouogopa ufakiri, basi angeokoka na kuweza kuvipata zote viwili, yani angeokoka na moto wa jahannama na angeokoka na ufakiri. Lakini leo watu wanauogopa ufakiri kuliko kuogopa moto wa jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na jambo hilo la kuweza kuingia ndani ya moto wa jahannam. Na laiti binadamu angekuwa na pupa ya kuitafuta pepo kama jinsi anavyokuwa na pupa ya kutafuta utajiri, basi angefaulu kuvipata zote viwili, angeipata pepo na angeupata utajiri. Waheshimiwa Waislamu, katika maudhui yetu tumeona lengo ambalo limekusudiwa na mada yetu ya siku ya leo, kila mmoja ameifahamu kaiona katika unwani. Jambo la kwanza ambalo tutakalolizungumzia, ambalo ni namba moja katika siku ya leo, matatizo ya umma ambayo watu wanapata katika siku za sasa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atucha Mungu wa kuweza kupatia tiba yake. Fa inna min akbari al-masaib allati ibtuliyat biha hadhihi al-umma, hakika jambo kubwa ambalo wamepewa mtihani umma huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katujaribu, na ni tatizo kubwa ambalo linapatikana katika jamii, al-ikhtilafu wa tafarruq, ni watu kukhtilafiana na kufarikiana katika jamii yetu hii ya Kiislamu. Katika kutofautiana na katika kukhtilafiana kunapelekea maendeleo ya Uislamu kurudi nyuma badala ya kusonga mbele. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha pindi aliposema ndani ya Qur'ani, wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanazau, wala msizozani, fatafshalu, mkaingiwa na uoga, wa tadhhaba rihukum, tena bure nguvu zenu mkavundikiwa na nguvu. Wasbiru, mtakapokuwa na matatizo, Allah anasema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Suratul Anfal aya ya 46. Na Allah ndani ya Qur'ani Suratul Mu'minun aya ya 52 anatuambia kuonyesha umuhimu wa umoja wa Waislamu popote walipo, washikamane, wasitengane, wawe kitu kimoja kwa minajili ya kuhudumia Uislamu na kuendeleza Uislamu. Allah amesema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah anasema hakika huu umma wenu ni umma mmoja, umma wenye kutaka umoja, mapenzi, na umma usiotaka kutengana. Wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ni Mola wenu basi mniogope. Hizi zote ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba mtihani ambao tuko nao katika umma wakati wa sasa ni Waislamu kufarikiana, kutokuwa kitu kimoja sehemu yoyote ile ambayo wapo, mkiwa Waislamu watano, Waislamu 10, 100, inataka muwe kitu kimoja. Malengo yenu ni kujenga umoja na undugu bila kufarikiana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziweka baraka ndani yako. Kisha akatufahamisha kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaonyesha kama kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na yapo mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Muslim, Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu fayakrahu lakum qila wa qala wa kathrata su'ali wa ida'ata al-mali. Sahih Muslim. Hadithi kutoka kwa Abu Huraira anasema, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama ya kwamba inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu anakuridhieni kwenu nyinyi mambo matatu. Wa yakrahu lakum thalatha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia mambo matatu. Yani hadithi hii Abu Huraira anataka kutuonyesha namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyopendelea mambo mazuri na namna anavyoyachukia mambo mazuri. Katika mambo ambayo anayapendelea Allah, amesema Mtume, sayarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Allah anapenda mumwabudu yeye peke yake mmoja, wala msimshirikishi na chochote. Jambo la pili ambalo Allah analipenda, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarikiane. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Allah hapendi tafaruku, hapendi watu wakhtilafiane, anapenda sehemu pakiwa Waislamu wawe na umoja, wawe na mapenzi, washikamane. Watakapofarikiana, adui atapata namna ya kuwatenganisha. Kwa hiyo katika jambo ambalo Allah analipenda ni watu kuwa na umoja na mshikamano, na hasa jamii ya Kiislamu, aidha Waislamu wakiwa sehemu yoyote au wamekusanyika katika nchi ya ugenini huko, wakiwa ni idadi ndogo aidha kubwa, inabidi washikamane, wawe kitu kimoja, wasifarikiane, kila mmoja afahamu kama lengo ni kutaka Uislamu uwe na nguvu kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala msifarikiane kama alivyotuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona kwamba watu kushikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu, kupendana na kuweka mapenzi na kupata kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani. Tukishikamana hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutupa nguvu na hapendi tufarikiane. Wa yakrahu lakum qila wa qala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia watu wenye kukalia ilisemwa na alisema. Hii ni ishara ya kwamba Waislamu tunaashiria kwamba tuache magenge, aidha tuache vijiwe, ambapo Waislamu wengi wameghafilika na suala hili, badala ya kujishughulisha na shughuli, badala ya kufanya kazi, wao unajikuta ni watu wa vijiwe, wao unawakuta ni watu wa magenge asubuhi na jioni. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatahadharisha. Ipo aya ndani ya Qur'ani Allah alipotuambia tufanye kazi, ni kila kazi ambayo ina manufaa na Uislamu na jamii. Allah aliposema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum, Allah amesema fanyeni kazi, hakika Mwenyezi Mungu ataiona kazi yenu. Ima iwe ni kazi matendo mema ambayo yatakunufaisha duniani na akhera, au iwe kazi ambayo ni kazi ya kupata vitu vya halali kuliko watu kukaa katika magenge. Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo hayapendi na hayapendelei.
Aya nyingi Allah ametuonyesha kwamba watu wafanye shughuli, watafute shughuli, wasikae tu kwa kutegemea kwa kupewa. Allah anatahadharisha alipozungumzia kuswali sala ya Ijumaa, watu tukimaliza alisema wabtahu min fadlillah, nendeni mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Hii ni dalili ya kuonesha mtu atafute kazi, asikalii kwenye magenge na vijiwe. Mathalan, katika nchi zetu za Afrika unaweza kuwakuta vijana wengi, aidha wazee wengi, hawajishughulishi na shughuli. Asubuhi ni kwenye vijiwe, kunywa kahawa, kunywa tangawizi na mengineo, anakwenda kuswali na kurudi kwenye baraza badala ya kujishughulisha na shughuli. Matokeo anakaa anamlaumu mtoto wa ndugu yake, anakaa mtoto wa ndugu yangu hanikumbuki, mtoto wa ndugu yangu hanitumii kadha, toka amekwenda nje, toka amekwenda kule. Allah anataka aone kwanza juhudi yako, na huyu mtoto wa mwenzio, mtoto wa ndugu yako ana majukumu vile vile. Allah anataka kuone na wewe unaifanya shughuli kuliko kukaa katika video. Haya anatutahadharisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo anachukia Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kasrata su'al, na mtu kuuliza sana, wa idaat almali, na kupoteza mali. Sahihi Muslim ndio inapatikana hadithi hii. Waja wa Mwenyezi Mungu, mada hii au kifungo hichi ambacho nilichozungumzia, ambacho ikhtilafu inayopatikana katika jamii, ni suala ambalo linaweza kupelekea Uislamu usiendelee. Hili ni tatizo ambalo linapatikana kwa watu wengi. Hapa tukitizama suala hili la ikhtilafu, tunakwenda kwa sisi wasomi wa dini, walimu, maustazi, tunakwenda kwa sisi mashehe, na sisi kuna mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, na hilo ni tatizo katika jamii. Sisi kwa sisi mashehe, upendo kwetu ni mdogo. Kwa nini hatupendani? Sisi walimu, kwa nini hatufunzi umoja na sisi tukawa ni mfano? Ukikuta sehemu kijiji wapo mashehe watatu, basi hawaelewani, ni wenye kufarikiana. Hata hutuba za Ijumaa zinakuwa ni za kutupiana mafumbo, sio hutuba za kuwaelimisha watu, kuelimisha jamii. Kwa nini na sisi mashehe tunafarikiana? Kwa nini sisi mashehe hatupendani? Tuoneshe mfano mzuri na mfumo mzuri kwenye jamii. Ni sehemu chache ambazo utawakuta kuna kijiji wapo mashehe watatu wawili, wote wanaelewana, kauli yao ni moja kwa ajili ya kuielekeza jamii. Tofauti inapatikana, inapelekea kila shehe analitafuta kundi la maamuma, anakuwa na kundi lake, na hii sio lengo ya kutengeneza jamii. Hili ni tatizo ambalo linapatikana kwenye jamii, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia tupendane, ndio sisi waaminifu. Enyi mashehe wenzangu, waustazi wenzangu, maimamu wenzangu, tupendane kwa ajili ya Allah, tuwe kitu kimoja, tusitetani, tuwaoneshe watu mfumo mzuri kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika sura Tauba aya ya 71. Anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Qala ta'ala, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Allah anasema walmu'minuna walmu'minat, hakika waaminifu wanamume na waaminifu wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao wao kwa wao ni vipenzi kwa wenzao. Lakini sisi unaweza kukuta wanaozagaza dini ndio maadui, hawapendani kuonyesha mfumo mzuri. Ikiwa kama mashehe imefarikiana, maamuma tutawapa mfumo gani? Shekhe anamtukana shekhe mwenzake msikitini, mwalimu anamtukana mwalimu mwenzake kwenye madrasa.
Huyo sio mfumo ambao tumefunzwa na Allah, ni tatizo bado lipo. Tupendane kwa ajili ya Allah. Waaminifu wao kwa wao ni wapenzi, yaamuruna bil ma'ruf. Sifa yao nzuri ambayo Allah anaipenda ni kuwa wanaamrishana mema, wayanhauna anil munkari, na wanakatazana yaliyokuwa maovu. Pindi utakapomuona shehe mwenzako anafanya ovu, kuliko kumteta, ni afadhali wewe umfate kumwelekeza kama hili Allah halipendi, kama yeye msomi. Lakini ukimteta kwa watu, maamuma baadaye wamwambie shekhe, shekhe unamtungia hutuba, inamfikia shekhe, inaleta uhasama na chuki. Kila mmoja anakuwa sasa anatafuta dalili za kupotosha jamii. Mashehe tupendane, maustadhi tupendane kwa ajili ya Allah kuitengeneza jamii. Jamii ikiwa sawa, tutaona mafanikio duniani na akhera. Waaminifu, Allah anasema wanamume na wanawake ni wapenzi wao kwa wao, yaamuruna bilma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana maovu. Na katika sifa nyingine ya waaminifu, wayuqimuna sala, huyo ni kusimamisha swala. Leo utawakuta kitu ni shekhe katika mitaa yetu, shekhe amesoma, lakini yeye haonekani katika sala za jamaa. Vipi utakuwa shekhe huonekani katika sala za jamaa? Maamuma anasali jamaa, unamkuta shekhe anawaamrisha watu mambo ya sala, lakini yeye swala ya alfajiri haonekani msikitini. Vipi utakuwa mfano mzuri? Na Allah anasema waaminifu wazuri ni wale wenye kusimamisha sala. Wewe shekhe, swala yako maamuma wanataka wasome waone mfano mzuri, kwa nini huonekani msikitini wewe kama shekhe? Labda kwa wale ambao misikiti iko mbali na wao, lakini katika miji yetu mashehe, misikiti ni pua na mdomo, shekhe hasali jamaa. Utamwona siku kuna vurugu msikitini, utamwona siku anataka kutoa hutuba ya kutaka kumjibu mwenzake. Hayo yatatupelekea sisi hatutaendelea. Shekhe sio wenye mfano mzuri. Wayutuna zaka. Mwaminifu mwenye sifa nzuri ni yule mwenye kutoa zaka. Lakini leo tuzitizame zaka zetu zinavyotoka, inatakiwa zipangiliwe mpangilio mzuri wa maendeleo ya Kiislamu, na umtizame ni nani wa kupewa zaka. Zaka zinatolewa lakini hazionekani juhudi yake na sio lengo la Kiislamu. Unamuona mtu anaitoa zaka kwa kuwanufaisha wale wenye kuhusika na wale wenye kuhitaji, lakini zaka ile anajinufaisha yeye na familia yake tu peke yake. Na wewe unaitoa zaka kwa kama ni mdhamini ambao umeaminiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, usifanye khiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona kwa hilo. Wayutiuna Allah wa rasulahu, wale waaminifu wenye kupendana kwa ajili ya Allah utawaona ni wenye kumtii Allah na mtume wake. Wallahi, wapo waaminifu wenye kumtii Allah. Hili ni tatizo sugu ambalo lipo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na matatizo kama haya. Kwa hiyo Muislamu, pindi unapoaminiwa, Muislamu yoyote, shekhe, maamuma, fahamu kuna suala moja uliweke akilini mwako ya kwamba unaweza kupoteza kila kitu, ukapata matatizo, ndugu jamaa wakakutupa, wasikujali, marafiki wasikujali, lakini Allah akabaki na wewe. Sasa linalohitajika, fakun maa Allah, kuwa pamoja na Mungu. Yakun kila kitu kitakuwa pamoja na wewe. Tujielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuione ya kwamba hii dunia si lolote, si chochote. Misaada inapokuja iwe ni misaada ambayo inalenga jamii kwa maendeleo ya jamii, isi misaada ya kujinufaisha baadhi ya watu na familia zao. Hebu tuwatizame masahaba, viongozi wa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na sifa gani? Tumtembelee kidogo sahaba wa Mtume ambaye anaitwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema Umar, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman an natasaddaqa, siku moja Mtume alituamrisha tuitoe sadaka. Fawafaka dhalika malan indi, amri hiyo ya Mtume ya sisi kuitoa zaka ikawafikiana na mali ambazo nilizokuwa nazo mimi nyumbani. Nikaona Mtume alitoa amri wakati munasibu na mimi nina mali nyumbani. Fakultu al-yawm asbiq Ababakar. Omar akasema leo kwa habari hii nimeipata, nataka nimtangulie Abu Bakri kuitoa hii sadaka, nataka nimtangulie. Wanashindana katika kheri, kama jinsi hata maamumu wanashindana katika kheri, nimtangulie fulani. Akasema leo nataka nijaribu nimshinde huyo Omar. Fajitu binisfi mali. Omar anasema nikaja na nusu ya mali yangu, yaani mali yangu ile iliyokuwa nayo niliigawa mara mbili, nikachukua nusu na ilete kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilipoileta mali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipokea, kisha akaniuliza, ma abqaita li ahlika, ewe Omar, uliwaachia nini watu wa nyumbani kwako? Mbona naona umeleta mali hii? Fakultu mithlahu, akasema nimwachia nusu kama hiyo nusu ndiyo ileta. Fakala, kisha Umar akasema niko najadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ata Abu Bakri. Ghafla inatizama, ninamwona Abu Bakri anakuja, nikasema huyu hapiti katika kheri. Abu Bakri alipokuja akachukua bikulli ma indahu, akachukua yale mali yote aliyokuwa nayo akayaleta kwa Mtume, akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akamuuliza, ma abqaita li ahlika, ewe Abu Bakri, watu wa nyumbani kwako umewachia nini? Nisikilizeni jibu la Abu Bakri, akasema abqaitu lahumullaha wa rasula, nimewaachia Mwenyezi Mungu na wewe Mtume. Hawa watu walikuwa wanafahamu sadaka yao wanaipeleka kwa nani? Wanaipeleka kwa Mtume ambaye ni mwaminifu, itafika. Inabidi na sisi wasomi wa dini, mashehe, maustadhi, tunapopewa na maamuma zetu kwenye misikiti, tende haki na tujue kama Mwenyezi Mungu anatoa. Tunapopewa mali ya wajane, wapewe wajane. Tunapopewa mali kuambiwa hii sadaka ni ya mayatima, wapewe mayatima. Tunapoambiwa hii sadaka ni ya msikiti, watu watengeneze msikiti, tusijinufaishe sisi na ya kwetu, tuutumikie Uislamu. Kama ukiangalia baadhi ya nchi, madrasa za Kiislamu hamna, madrasa ya Qur'ani hamna katika nchi zetu, udhaifu upo. Lakini ukitizama unasikia watu wanavitoa sadaka. Kwa nini sasa madrasa isipatikane? Inabidi na sisi tujitengeneze nafsi zetu na tuzidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuona. Huyo ni Abu Bakr. Na wapo watu wenye imani zao, anajitolea mali yake kwa ajili ya Allah, anajitolea sadaka yake kwa ajili ya Allah, lakini tatizo nani wa kupewa ambaye ana uchungu wa Uislamu, na hilo ni tatizo. Iwapo kama sadaka zetu tunazitoa hatuzifuatilii kazi yake, Uislamu utaenda unarudi nyuma. Tuzitoe sadaka na huku tunazifuatilia zinafanya nini maendeleo ya umma. Unapotoa sadaka kwenye madrasa, uhakikishe walengwa wale ile sadaka wanaipata, ikiwa kama ni walimu kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi. Hili tu tunafuatilia. Uzembe ambao tunao ni ile watu wanazitoa sadaka alafu hawafuatilii matokeo, walengwa hawapati chochote katika yale ambayo yanayotolewa. Mwenyezi Mungu atunusuru na haya. Waja wa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu wazuri Ni wale ambao wanakimbilia katika mambo ya kheri. Tujiepushe na matatizo yetu na chuki zetu, tufikirie Uislamu unafunza nini na anatufunza nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tatizo lingine ambalo linalopatikana waheshimiwa Waislamu, ipo jambo ambalo linapunguza mapenzi, linapunguza undugu katika jamii. Ilipopewa unwani hii, ilikusanya baadhi ya mambo mengi ambayo ninakusudia kuyazungumza, lakini wakati hautukuruhusu. Ipo tatizo ambalo namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru nalo, na ni tatizo sugu ambalo kwenye jamii mpaka sasa tiba badala ya kupatikana linazidi. Tatizo la mtu kumsaliti mwenzi wake, tatizo la rafiki kuharibu ujumba wa rafiki yake, tatizo la mtu kumzini mke wa rafiki yake. Tatizo kubwa limeibua matatizo sana kwenye jamii, na hili watu wanalifumbia macho, limeota mizizi. Anatufahamisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud anasema nilimuuliza Mtume, ayu dhambi azam, ewe Mtume, nakuomba uniambie ni ipi dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi zote. Mtume akamwambia antajala lahu nidda, ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na shiriki. Hapa unakusudiwa ni ushirikina. Wa huwa khalaqa, na yeye Mungu ndiye ambaye kakuumba, alafu unategemea kingine kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanaviona wanasema inaiona ajabu kwa yule ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, lakini wakati wa matatizo anategemea kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Ibn Mas'ud akasema thumma ay, ewe Mtume, kisha ni dhambi gani kubwa baada ya shirki? Akasema antaktula waladaka khashyata an yat'ama ma, ni kumuua mtoto wako kwa kuhofia kula naye. Yaani mtu kumuua mtoto kwa kuhofia maisha, mtu kuitua mimba kwa kuhofia riziki, utapata matatizo. Hii ni dhambi ambayo inapatikana. Qultu thumma ay, Ibn Mas'ud anasema nikamuuliza Mtume, baada ya hayo shirki na kuua, ni ipi dhambi kubwa ya Rasulullah? Akasema antuzania bikhalilati jarika, ni mtu kuzini na kipenzi cha jirani yako, ni mtu kuzini na mke wa rafiki yako, ni mtu kuzini na mke wa watu. Dhambi hii watu kwenye jamii tumeiona ni ya kawaida na ni katika akbarul kabair. Kwa nini nimezungumzia suala hili? Ni suala ambalo limezuka likatokea hapa kwetu, na baba alikuwa na mke na watoto takriban 4, amezaa naye, anafahamu watoto wote ni wa kwake. Yuko mtoto mmoja wa kiume, baba amempenda sana. Baada ya kumpenda sana, kabla ya kufa akasema, mwanangu nataka nimtafutie, nimkabidhi nyumba ya kwake, nimkabidhi na baadhi ya vitu vyake avimiliki peke yake. Akachukua akamkabidhi akingali hai. Baba anafahamu kama huyu mtoto ni wa kwake. Alafu akachukua nyumba nyingine akainunua, akawapa, akasema nawarithisha hawa watoto watatu. Huyu ambaye anampenda sana akampa nyumba peke yake. Yule baba amefariki, amekaa. Baba wa yule mtoto ambaye amepewa nyumba ya peke yake anakuja kumdai mtoto, ninamtaka mtoto wangu. Kumbe amebeba mimba ile, alibebeshwa na mtu mwingine alikuja kuisaliti ndoa. Yule baba anakuja na mushafu, anasema kwenye kikao, Huyu mwanamke ameapia wallahi billahi tallahi kwenye msahafu kama mtoto si wa kwangu. Baba amekwisha mrudisha nyumba, baba amekwisha fariki. Inakuja suala, yule mama analia, anasema jamani, mnisamehe, mtoto alikuwa sio marehemu mume wangu, mtoto ni wa huyu baba. Tizama madhambi ambayo tunayofanya katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru, ni dhambi kubwa, ni katika akbarul kabair. Ni wangapi sasa hivi katika jamii wanafahamu watoto kama ni wa kwao ndani ya ndoa na sio wa kwao? Kuna watu wanazalisha wake za watu, kuna wake za watu wanazaa na waume za watu. Hatujafahamu lengo la ndoa ni nini. Lengo la ndoa ni watu kustarehe na kumjua Allah na kumwabudu Allah na kuto kuyumbisha kizazi na kinasaba kisipotee. Sasa hata kwenye ndoa sasa hivi sasa tunapoteza kinasaba. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tunusuru na balaa kama hii. Sasa kwa yule mtu ambaye amekwisha fanya dhambi kama hii, haraka sana atubie na akimbilie kwa Allah, ndiyo muweza, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Hakuna kwingine ambapo unaweza kukimbilia isipokuwa ni huko. Kimbilia kwa Mwenyezi Mungu na ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ni muweza. Utapotizama katika Qur'ani utazikutana sifa nyingi zimekusanya haya ambayo unayotaka kuyasema hapo. Lahu al-akhiratu wal-ula, Allah ndio mwenye kumiliki akhira na ndio mwenye kumiliki dunia. Lahu al-jannatu al-ma'wa, yeye Allah ndio ambaye anamiliki pepo ambayo itakayowakusanya watu hiyo siku ya Kiyama. Lahu ayatul kubra, ana dalili za wazi kubwa kubwa za kuonyesha kama yeye ni Mungu muumba. Lahu sifatu ulia, Allah ana sifa kemkem za juu ambazo hakuna mwingine anazo isipokuwa yeye. Lahu al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri ambayo ukiyasoma ukiyataja ni majina mazuri. Hata peke yake ndani ya Qur'ani anajisifu, anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu arrahmanur rahim almalik alquddus assalam almu'min almuhaimin. Utakuta katika majina yake Arrahman, Arrahim, Al-Latif, majina mazuri mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo Allah inafaa tumuogope na tumwapi shetani ambaye anatupeleka hovyo katika maisha haya ya dunia. Na ndio maana Mtume ametuonyesha kwamba ukimwona mtu ana sifa mbili yuko hatarini. Sifa ya kwanza, ukimwona mtu katika kheri unamkuta na katika shari unamkuta, huyo mtu yuko hatarini. Na leo bila kudanganya, tumeyakusanya hayo. Utamkuta mtu kwenye swala unampata na kwenye zina unampata. Utamkuta mtu kwenye swaumu unampata ni swaumu, kwenye utesi unampata. Utamkuta mtu unampata ni mwenye kufunga saumu za sunna, kwenye kilevi unampata. Basi tumekusanya kheri na shari, Mwenyezi Mungu atunusuru. Nataka uharakishe ujifanye uwe adui wa sheitani, sababu fahamu ya kwamba kile ambacho Allah amekuamrisha ukifanye, sheitani anakichukia. Kwa mfano, nahaka Allahu ani zina wa shaitani yaamuruka bizina wa ya'muru bilfahsha. Mwenyezi Mungu amekukataza wewe akasema iache zina, lakini sheitani yeye anakuamrisha uifanye zina na anakuamrisha matendo machafu. Nahaka Allahu anil khamri wa shaitani yaamuruka bihi, Mwenyezi Mungu amekukataza kuhusu pombe, lakini sheitani anakupendezeshea pombe na anakuamrisha unywe pombe. Amaraka Allahu bisalati wasalatu la yuriduha shaitani, Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali, lakini sheitani haitaki sala, ndio pale tunakuwa wavivu wa kuswali. Amaraka Allahu bilquran walquranu la yuriduhu shaitani, Allah amekuamrisha tuisome Qur'an, utukuze kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini sheitani haitaki Qur'an. Amaraka Allahu biljihad wa shaitanu la yuridu aljihada, Mwenyezi Mungu anatuamrisha jihadi, lakini sheitani Hataki jihadi, na jihadi yenyewe ni ile iliyokuwa katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo waja wa Mwenyezi Mungu tujipendekeze kwa Allah. Pale ambapo tunaona sisi tunakoma, basi tujiandae namna ya kuzindukana kwa manufaa yetu huko mbele mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana tunaye mwalimu ambaye ni mwema, kiongozi wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya yote ambayo niliyoyazungumzia, kwa yale makosa ambayo nimeyazungumzia na nikaashiria ya watu kutofautiana na kutokuwa na umoja, na watu kuwazimu wake za watu, na mashehe kutokuwa na msimamo uliokuwa mzuri, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kunyoka katika hayo na tuwaja wenye sifa zilizokuwa nzuri. Mungu ametuelekeza kutubia, inafaa tukimbilie toba katika hayo, tushikamane, tupendane, tuwaone maswahaba walivyokuwa katika kila jambo la heri, walikuwa ni wepesi. Tuwe na mfano kama wa Abu Bakri. Abu Bakri ambaye katika kila heri ulikuwa ukimkuta. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa na kundi na maswahaba, akawauliza, man asbaha minkum al-yawma saima, yani leo ameamka amejaliwa akawa ni mwenye kufunga. Qala Abu Bakri ana. Abu Bakri akasema mimi. Mtume akajua ulizo lingine, akapata jibu kutoka kwa mwingine, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman tabi'a minkum al-yawma janaza, nani ameshindikiza leo jeneza, nani kenda kuzika? Qala Abu Bakri ana. Abu Bakri akasema mimi. Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena, faman aada minkum al-yawma marida, nani ametembelea leo mgonjwa? Qala Abu Bakri ana. Maulizo yote jibu linatoka kwa Abu Bakri. Ulizo lingine Mtume akauliza, faman at'ama minkum al-yawma miskina, nani amejaliwa leo akapata imani akawalishiza maskini? Qala Abu Bakri ana. Abu Bakri akasema mimi. Katika kila kitu ulikuwa unamkuta Abu Bakri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, majtama'na fi imri'in illa dakhala aljanna, haya mambo hayajikusanyi kwa mtu isipokuwa anaingia katika waja wa Allah. Tujikurubishe kwa Mungu na kuhusieni tupende Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatupenda, sababu kila siku ufahamu hapa duniani adui zako ambao wanafanya usiendelee katika akhira yako ni mambo matatu. Adui yako wa kwanza ni dunia, adui yako wa pili ni shetani, adui yako wa tatu ni nafsi yako. Sasa jitahidi dunia yako ufanye kupuuza vile vya kukuingiza ndani ya moto, na ujitahidi shaitani bimukhalafatihi, umkhalifu yale ambayo anakutuma uyafanye. Wa min nafsi wa min an-nafsi bitarki shahawatihi, na nafsi uilazimishe kuacha shahwa ya vitu vya dunia ambayo inayokusukuma. Waja wa Mwenyezi Mungu, sote tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani. Kama mtu umekishafanya kosa, umefanya kosa ya haya yote yamekusanyika kwako, kila mwenye kufahamu kosa hapa ulimwenguni amefahamu kama amefanya kosa. Allah anataka mtu utubie na urejee kwake. Kurejea kwake Allah anakubali toba ya mja wake. Hiyo sehemu ambayo ninayomalizia, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan, enyi ambao mliamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wenu toba ya kweli, huenda Mola wenu atakusameheni makosa yenu mnayoyafanya. Na aya nyingine Allah anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu ya maasi, Msikate tamaa kunako rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anayasamehe dhambi yote. Neno langu la mwisho ni hili lifuatalo: nakuhusia haya ndugu yangu, shay'an idha amilta bihima asabta khaira lidunya wal akhirah, mambo mawili ukiyafanyia kazi utakuwa umepatia heri ya duniani na akhera. Tahammal ma takrau idha ahabbahu Allah, vumilia yale unayoyachukia kama Mungu anayapenda. Watatruka ma tuhibu idha karihahu Allah, na uache yale unayoyapenda kama Mungu anayachukia. Maneno haya ninayasharehesha nikisema tahammal ma takrau idha ahabbahu Allah, uvumilie yale ambayo unayoyachukia kama Mungu anayapenda. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuwa anaichukia saumu. Saumu ni nzito kwake, lakini anaivumilia kwa kuwa Allah anaipenda hiyo saumu, anaifunga. Na mtu unavumilia kutawadha, unachukia kutawadha wakati wa baridi, lakini Allah anapenda utawadhe, sababu uswali unafanya hivyo. Watatruka ma tuhibu idha kariha Allah, hata unachokipenda kama Mungu anakichukia. Mfano zina, kuna mtu anaipenda zina, lakini Allah anaichukia. Uiache zina kwa ajili ya Allah, kwa maana Allah anaichukia. Hapo utakuwa umejiingiza katika mapenzi ya Allah. Ni hayo tu kwa ufupi, waheshimiwa Waislamu, ni mengi tu ambayo nilikuwa nimeandaa, lakini muda hauturuhusu. Nakushukuruni kwa wale ambao mlionisikiliza. Allah akulipeni kila la kheri, akuondoleni magumu, akuondoleni misukosuko. Kwa yale ambayo nitakuwa nimekosea makusudio, mtanisamehe, na kwa yale ambayo nitakuwa nimeyapatia, namuomba Mwenyezi Mungu afanye ni sababu ya mimi na ninyi kusalimika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh wangu Sheikh Abdulshakur, barakallahu fik, ala kubariki kwa yote ambayo kwamba amefikishia siku ya leo, na kujaza kila la kheri, na weke katika mizani ya hasanati yako siku hiyo ambayo kwamba hayatutufaa yoyote isipokuwa haya ambayo kwamba tukiyafanya hivi sasa insha Allah. Basi ndugu zangu Waislamu, kama tulivyomsikia Shekhe hapa, ndio amekamilisha darasa lake la leo. Shekhe alikuwa akizungumzia kwa wale ambao walijumuika nasi wamechelewa kidogo, ni kwamba Shekhe alikuwa akizungumzia mada kuhusikana na matatizo ya umma katika zama zetu hizi za sasa na namna gani taweza kujirudi kwenye msimamo uliokuwa bora ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anauizia. Naam, na pia alizungumzia sana kabisa leo, naonekana Sheikh alikuwa akizungumzia au akiwazungumzia mashekhe wenzake kwamba waache wajiepushe sana na ikhtilafu zao ili maamuma na wenyewe pia wapate kuiga mfano uliokuwa mzuri. Naam, hapa ndio hapa mmalizia. Kwa hiyo kama kawaida yetu ni kwamba naombeni insha Allah yeyote ambaye ana swali anakaribisha hivi sasa. Kwa hiyo laini za simu zitasalia kwenye mute kama ilivyo hivi sasa, zitasalia kwenye mute kama ilivyo hivi sasa, ili kelele ambazo kwamba huwa zijitokeza mara kwa mara tukifungua laini zisipatikane. Kwa hiyo unaweza ukatuma message yako kwa ufupi ambayo kwamba kwenye namba hizi zifuatazo ambayo ni 202-262-5134, au unaweza kutuma ujumbe kwa Sheikh Salum ambayo ni 512-627-7009, na wale ambao kwamba wanazoea namba ya Sheikh Saleh pia unaweza kutumia namba yake. Kwa hiyo tunakuombeni inshallah mtume ujumbe mfupi, tutafungua laini yako ya simu ili upate kuuliza swali lako, na au unaweza kutuma swali lako kwenye text message, tukaisoma swali lako na Sheikh apata kulijibu swali hilo. Basi mnakaribishwa ndugu zangu tukufu wa Islam, ili Sheikh kwa muda ambao umebaki apate kutu jibu maswali yetu. Na Na wale ambao kwamba wanapatikana katika mitandao yetu ya Mixlr, mashallah leo kabisa naona Sheikh amevunja rekodi, ni kwamba kuna watu zaidi ya 1000 ambao kwamba wako hivi sasa wanasikiliza darasa kutoka maeneo tofauti duniani kwenye mtandao wa Mixlr. Shukran Allah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kutujalia insha Allah idadi hiyo ambayo kwamba imepatikana kwenye Mixlr, na pia tunaomba Mwenyezi Mungu anufaishe wote kabisa ambao kwamba wako wanatufuata hivi sasa kwa haya ambayo Sheikh atufikishia siku ya leo. Naam, karibuni wenye maswali yanakaribishwa. Naam, nafikiri katika hali ya kusubiri maswali, kwa sababu naona kidogo kama kawaida yetu huwa tunajikokota sana kuuliza maswali, basi ningependa tu kuuliza swali Sheikh na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusikana na ikhtilafu ambayo kwamba umezungumzia katika darasa hili au darasa lako hili la leo, kwamba ndiyo sababu kabisa au miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinasababisha umma wa Kiislamu wa hivi sasa kurudi nyuma au kutokuwa pamoja. Naam, ni kweli kabisa, ndio inafahamika, lakini kama tunavyoona hivi sasa ni kwamba hapo swali la kwanza ni kwamba je, Waislamu wanaweza kuwa pamoja au umoja wa Kiislamu unaweza kupatikana na au ni lazima Waislamu wawe na fikra moja au na itikadi moja ndio waungane, au wanaweza kaungana bila kuwa na fikra ambazo kwamba labda ni tafaruku ya itikadi ambayo kwamba inapatikana hivi sasa? Kwa sababu kuna wale ambao kwamba labda tunasema ni ahlubida, watu wa bid'a. Kuna watu ambao kwamba labda wako na madhehebu tofauti na mifano na fikra tofauti katika Uislamu, lakini ni Waislamu bado. Je, tunaweza kaungana nao na hiyo tofauti ambayo kwamba wanayo, au haiwezekani, au lazima tuungane Waislamu kimakundi makundi kwa mujibu au sisi tulivyotofautiana na fikra yani au itikadi?
Naam, namshukuru Mungu mara tena, jibu lako ni vizuri, lakini nadhani tulikuwa tuna kisa cha Omar ibn al-Khattab kama sikujidanganya, au Ibn Umar, iwapo kama nitakuwa nimekosea, sio makusudio. Aliswali nyuma ya watu wa bida muda mrefu, mpaka akaulizwa kwa nini unaswali nyuma ya watu wa bida? Anasema kuchunga umoja ni bora kuliko kufarikiana. Kwa hiyo watu wa bida, pamoja na kuwa ni watu wa bida, ni watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Iwapo kama kufarikiana, tutaongozana namna gani? Tusijitenge nao, tusifarikiane. Na mjadala ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwapo kama patakuwepo mjadala, Mwenyezi Mungu anatuomba pawepo mjadala wa hikma na maneno yaliyokuwa mazuri bila kutukanana. Lakini ikiwa kama ni ikhtilafu za kupeana maneno mazito mazito, kufurishana, Mwenyezi Mungu hilo halitaki. Kwa hiyo si lazima watu tuwe na fikra moja. Tunaweza kuwa na fikra mbalimbali, lakini lengo likawa ni moja, kutaka maendeleo ya Uislamu. Pamoja na kuwa mtu amebaki na fikra yake, lakini pamoja na hivyo simaanisha kwamba mtu kumwacha abaki katika upotevu wake. Katika kuwa pamoja na kauli moja ya kutaka kuwa watu wa moja na bila kufarikiana, ni mojawapo katika sababu ya kupata nguvu, ni vile vile ni kuelekezana kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu alitembea ndani ya Qur'an, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lam bil muhtadin. Anasema Allah, lingania katika njia ya Mola wako bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati hasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Na unapofanya mjadala na wale watu, mjadiliane maneno yaliyokuwa mazuri, mjadiliane pakawepo matusi, kukanana na kufarikiana. Na mjadala ambao mimi naona mzuri kati ya masheikh, kama kuna suala la dini, Mnaweza kuitana ninyi kwa nyinyi mashehe tu, kama mtu wa shehe watatu, swala lile mnasomeshana. Baada ya kusomeshana mnawekana usawa pamoja na kuheshimiana, kila mtu cheo chake ambacho yuko nacho, bila kuwashirikisha maamuma katika ugomvi wenu. Tatizo watu wanapohitilafiana tunawashirikisha maamuma, suala ambalo sisi tunaweza kulimaliza peke yetu. Na hivyo tu kwa ufupi, sio lazima kuwa na swali moja.
Naam Sheikh, shukran, barakallahu fik. Nashukuru sana kabisa kujibu swali hili. Mimi nimeridhika kabisa, ambaye nilikuwa ninauliza swali. Nataraji kwamba wale wote ambao kwamba wanatusikiliza wanaweza pia na wenyewe wamefaidika nalo inshallah. Naam, nimekumbusha kwamba na wale ambao kwamba wanapatikana katika mitandao au mtandao wa Mixlr wanaweza wakaandika swali lao kupitia kwenye chat au kwenye message ya Mixlr yenyewe, tutaiona inshallah na tutakuwa tayari kabisa kuisoma au kusoma ujumbe wao kwa Sheikh ili apate kujibu. Na swali lenye kufuata natoka kwa ndugu yetu Musabbah maeneo ya Dallas huko Texas. Anakaribishwa Bwana Musabbah. Naam, Bwana Musabbah anakaribishwa, na ikiwa kama uko bado kwenye line unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate kusikika unapouliza swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza natoa shukrani kwa shekhe wangu, ndugu yangu, mkubwa wangu Shekhe Abdulshakur. Mwenyezi Mungu akulipe kwa darasa lako la leo. Shekhe, nina swala umezungumzia kuhusu tatizo likubwa sana ambalo linaukumba umma wakati huu, tatizo la zina, watu kuzini na wake za watu. Ni tatizo likubwa katika umma huu zaidi ya vile tunaona ugonjwa wa kansa unavyosumbua watu, basi hilo tatizo ni likubwa zaidi ya usumbufu wa kansa. Swali langu ni kwamba tauba ya swala hilo ya maasi hayo, tunafunza ya kwamba ni mtu kupigwa mawe hadi kufa ikiwa atazini na mke wa watu. Sehemu nyingi za dunia kwa sasa ambapo kuna Waislamu wengi pia zinahukumiwa na sheria za kiserikali, sheria za kikafiri. Hukumu hiyo haikubaliki hata kidogo. Kwa Waislamu ambao wanaishi maeneo hayo na tayari wanataka kufanya tauba ili wapate msamaha wa Mwenyezi Mungu, kuna njia mubadala ya kufanya ama ni lazima mtu aondoke aende kule hapo sheria hiyo inatimiza ili apate tauba? Ndio swali langu hili.
Mungu akulipe kila la heri kutokana na swala lako. Kwa ufupi tu, hadi adhabu ya zina, adhabu yoyote ya kukatwa mkono, adhabu yoyote ya mtu kukatwa kichwa, adhabu ya kupigwa fimbo 100, adhabu ambayo ni ya Allah ambayo kaiweka, lakini haitumiwi katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, na ni nchi ambayo haitumii sheria za Kiislamu. Lakini iwapo kama utalifanya kosa hilo katika nchi ya Kiislamu, inawezekana ukafanyiwa suala hilo, lakini na masharti yake kadhaa. Na tofauti ya mtu aliyefumwa ndani ya zina na mtu ambaye hakufumwa. Mtu kama umefumwa kwenye zina, ni lazima kama ni nchi ya Kiislamu ufanyiwe hadi adhabu hiyo kwa kuwa umefumwa. Na kama ni mume amezini mke wa mtu, wote wamekwisha oa au kuolewa, pigwa mawe hadi kufa, ikiwa kama ni nchi ya Kiislamu. Na ipo suala ambayo litakuja katika suala lako. Iwapo kama mtu hakuumwa peke yake yeye, kuna mambo mawili. Wapo wanavyuoni ambao wamesema anaweza peke yake kujipeleka kusema kama amezini, kama kisa ambacho maarufu kimetokea, mtu ambaye alikuja kwa Mtume akamwambia amefanya zina, anataka apigwe. Unaweza kujitokeza hivyo. Na wengine wanavyoni wakasema inaweza kubaki hata siri kati ya wewe na Mwenyezi Mungu, usitoe siri, ukasali rakaa mbili ukamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini hizi ni ikhtilafu za wanavyoni. Jibu lako tu kubwa ambalo nitakalokupa mtu kama amezini na mtu wa watu na sio na hayupo katika nchi ya Kiislamu, akimbilie toba na atubie kwa Mwenyezi Mungu. Sharti za toba nafikiri nazifahamu, lakini hapo sharti ya nne ambayo imeongezeka sema mtu arudishe haki ya mwenye nayo. Mathalan, mtu umedhulumu mali ya watu, umefanya toba ukakiri kutokutoka katika maasi, umefanya hivyo. Na toba nyingine, kama kuna ile mali umeiba mali kwa mtu irudishe. Wewe kama umezini na mke wa mtu, umeiba haki ya watu, baadhi ya wanavyuoni wanasema unakwenda kumwomba yule mtu msamaha akusamehe. Hapo wanavyuoni walivurugana sana katika masuala, wakasema iwapo kama utamwambia yule mtu kama umemzinia mke wake, inaweza kuleta vurugu kubwa, kaleta hatari mpaka yule hata kwa vile akakutuma kisu ukafa, ikawa ni hatari nyingine. Je, kuzuia hili utafanya namna gani? Baadhi ya wanavyuoni wakasema unaweza ukamwomba msamaha, lakini usitaji dhambi yenyewe. Ukamwambia yule mtu, bwana, mimi nimefanya kosa kwa mke wako na kuomba unisamehe. Na hili pia wanavyuoni wakalipigia kelele. Lakini kubwa kwa yote ni mtu kurejea kwa Allah. Wale ambao wanavyuoni waliosema usisemi kama nisamehe nimezini na mke wako, walitumia hadithi ya Mtume ambayo inasema kullu ummati muafa illa almujahirin wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amala thumma yusbihu wa qad satarahu Allah wa yaqulu ya fulan amiltu al-bariha kadha wa kadha wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allah. Walichukulia hadithi ya Mtume ya kusema kullu ummati muafa, umati wangu wote ni wenye makosa na wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale watu wenye kuyatangaza madhambi yao waliyofanya. Wa inna min almujaharati, hakika katika madhambi makubwa ambayo anayoyafanya mtu, ayamala rajulu billaili amala, ni mtu usiku atende kitendo mfano cha zina, thumma yusbih, alafu amke asubuhi wakati satarahu Allah, Mungu amekwisha mstiri akikufahamika. Fayaqulu ya fulani, aseme ewe fulani, amiltu albarihata kadha, jana amiltu albarihata kadha, jana nilifanya hivi na fulani na fulani. Wakati bata yasturuhu Allah, na Mungu amekwisha mstiri. Fayusbih yakshifu sitra Allah, alafu amke aitoe siri ambayo waliostiriwa. Kwa hiyo baadhi ya wanavyuoni akasema ukisema kama mimi na mke wako tumezini na kuomba unisamehe, inaweza tena kuzua tena hatari iliyokuwa kubwa. Wakasema tu unaweza kumwomba msamaha bila kutamka ile zina na akusamehe, kama akusamehe sawa, lakini baadhi walikataa hapo situkazia. Sema kuna aina mbili, ni wakati gani mtu anaweza kutamka kusema nimezini na mke wako, na wakati gani mtu hawezi kutamka kama nimezini na mke wako. Kama mtu akifumwa na watu wamemuona amefunga mlango na mke wa mtu akawa akamfuma huko na mke wa mtu akapatikana ushahidi, inatakiwa na yeye akubali nimezini na mke wako unisamehe. Kwa hiyo kwa ufupi tu, nchi ambayo sio ya Kiislamu, mtu hapigi mawe, mtu hapigi fimbo mingi, kwa sababu inaweza kutokea hatari. Hata na simu unampiga mtu fimbo mia kwa sababu ana tatizo la presha. Umefika katika fimbo ya 60, yule mtu amezidiwa, amefariki, serikali itaifahamisha kama nilikuwa napiga fimbo mia. Sheria yenu haifahamiki katika serikali, utakuwa umepitia katika matatizo. Kwa hiyo kama ni nchi ya Kiislamu ndio hukumu hiyo inatumika, na kama si nchi ya Kiislamu hukumu hiyo haitumiki. Kwa ufupi, mtu huyo arejee kwa Mwenyezi Mungu, aswali rakaa mbili, akiri mbele ya Mwenyezi Mungu kama hatorejea, na kama kuna uwezekano ambao hautoleta matatizo kati yake na yule aliyemzinia mke, kama upo wa kutaka kumwomba msamaha, basi anaweza kumwomba msamaha. Lakini iwapo kama ataona kumtaka radhi yule bwana na kumtajia kama walizini na mke itazua mzozo mkubwa kuliko hilo, ni afadhali kuacha arejee kwa Allah na hukumu yao ni kwa Mwenyezi Mungu. Naam, nimemaliza.
Shukran shekhe wangu, Mwenyezi Mungu akulipe kwa majibu yako murwa hayo. Nimefaidika, nafikiri na wengi waliokuwa kwenye line wakifuatilia kipindi hicho wamefaidika. Nakutakia kila la kheri, nitoe salamu kwa ndugu zangu wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum wabarakatuh. Nashukuru Allah.
Naam, wa alaykum salam. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Na tunashukuru sana kwa kweli Sheikh kuchukua muda wako na kujibu swali hili na kutuwekea wazi kabisa na tofauti za wanachuoni ambalo wamezungumzia kuhusikana na swali hili. Allah kujaze kila la kheri Sheikh, na pia ndugu yetu ambaye aliuliza swali Bwana Musabah. Naam, swali la kupata natoka kwa ndugu yetu Bwana Saleh Risasi ambaye anapatikana maeneo ya New Haven, Connecticut hapa Marekani. Karibu, karibu ndugu. Niko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Salamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nataka kuchukua kwanza shukrani zangu kwa shekhe wangu Sheikh Ramadhani Abdulshakur, ndugu Sheikh Saleh huyu Sheikh Saleh Risasi. Kwa kweli bwana natoa, naam, nazitoa kabisa shukrani kwa kweli, sio kupoteza muda kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kutuelimisha.
Mwanadawa mwenzangu, tumeshirikiana sana kwenye dawa, kikundi cha dawa.
Naam, naam, naam,
Juhudi wewe na wenzako, Allah akulipe kila la heri.
mashaallah, mashaallah, shukran Sheikh, kwa kweli nyie ndio mnastahili sifa kwa kweli, na nashukuru kwa kuona kwa kweli umetuelimisha kuhusikana na kwanza na umoja ambao tunao katika jamii na vile vile kushikamana katika njia moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli kutokana na mada yako ya leo, nataka kutoa shukrani zangu kwa viongozi wa halaka ambao waliona hawawezi kuikaa kimya tu, bali lazima watuone namna gani ya kuweza kutukusanyisha sote kwa pamoja kila Jumamosi na Jumapili. Wallahi kwa kweli wana shekhe, natoa shukrani zangu kwa nyote pamoja yani, na tuko wengi tu kama vile shekhe alivyozungumza, tuko wengi tunakupata, akiwemo mama yetu Ummu Zamda au marehema Katende, mama yako tunaye vile vile anakupata wallahi tunaye. Nitaka kutoa shukrani zangu. Sasa swali langu mimi ni kidogo shekhe.
Naam.
Umetuelimisha kwanza kwamba mashehe na wenyewe vile vile wakiwa na matatizo kati yao lazima wao wakiyamaliza matatizo wao kwa wao kabla hawajatuhusisha sisi maamuma. Sasa kwa hapo nyumbani ni jitihada gani ambayo nyie kama waadhi wanadawa kwa muda mrefu, ni jitihada gani ambayo mlikaa chini na kuweza kuiandaa na kuwaeleza mashehe wenzio au maamuma sisi wengine ili ile tatizo tuweze kulimaliza? Ni jitihada gani ipi mliyoiandaa huko nyumbani inshallah? Tumshukuru langu Sheikh, nashukuru kwa kweli. Salamu alaykum.
Nashukuru. Salamu. Kwa hapa Burundi tunakuombeni mtuombee dua, Mwenyezi Mungu aturahisishie. Zipo hatua mbalimbali ambazo tunazifanya, lakini hatujafikia kwenye malengo. Tunajitahidi kutaka kutafuta umoja na mapenzi, Allah hajatufikisha kufikia katika malengo. Hatua zimeanza zinakuja polepole, moja baada ya nyingine. Mathalan, leo kuna umoja wa maimamu au baraza la maimamu. Vile vile watu tuko tunafikiria kukusanyisha mashehe wote au kitu kimoja ambao tutakuwa ni baraza la mashehe. Ni suala ambalo liko linapangwa na liko linashughulikiwa na uongozi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ni hatua ambayo tuko tunaipanga polepole inshallah, na nyinyi vile vile mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atufikishe katika malengo inshallah.
Naam. Naam.
Assalamu alaikum.
Salamu wa barakatuh. Naam, shukran, shukran Sheikh. Dua zetu kwa kweli kila mara huwa tuzipeleka inshallah kwa Mwenyezi Mungu ili hali ya Uislamu Burundi ibadilike kwa ujumla kabisa, masheikh waungane Allah akupe taufiki insha Allah wale wote ambao kwamba wanahusikana na juhudi hizo za kukutanisha mashehe na umma wa Kiislamu Burundi nzima. Naam, Allahumma amin, Allahumma amin. Naam, swali la kufuata linatoka, ama si swali bali ni pongezi kwa ndugu yako shekhe mwenzako ambaye ameonyesha kwa kweli mfano mzuri. Pia anakufuata na yeye kutoka Tanzania huko, anasema pia Abdullah ibn Mas'udi amehusia umoja na aliswali kabisa nao, aliswali nao jingine. Nampongeza Sheikh Shakur Abdulshakur kwa kuwa muwazi kabisa na mkweli. Shekhe anatakiwa kuwa dereva ambaye anawaendesha abiria, akikimbiza gari lazima aambiwe ukweli, asisababishe ajali. Nipelekee hilo kwa kiongozi wa Halaqah. Basi nafikiri ndugu yetu shekhe mwenzako amepongeza sana, anasema kwamba shekhe ni kama dereva, huwa anawaendesha abiria, akikimbiza sana gari basi lazima aambiwe kwamba apunguze mwendo kidogo. Naam, na hii pia inatoka kwa ndugu yetu Shekhe Mustafa Songoro kutoka huko maeneo ya Tanzania. Naam.
Allah amlipe kila la kheri inshallah. Na mimi nampenda kwa ajili.
Naam, shekhe wetu kila mara anaonyesha mfano mzuri, tuungane mashekhe wote kwa ujumla. Ama swali la naam.
Sheikh, nilikuwa na suala hapo. Nikizani huyu ni kijana Ali kutoka Connecticut yani.
Naam, karibu.
Kiram, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni bwana Ali Omari mkubwa wa Jumanne yani, marehemu Jumanne.
Ali Omar, mashaallah, wa ndugu tumekutana kwenye line.
Miaka mingi sana bwana.
Kwa miaka mingi, Allah kulipe kila la kheri.
Ndio kabisa. Nilikuwa na suala kuelekea mawaidha ambayo umetutolea yani. Na umezungumzia kuelekea nchi za Kiislamu, lakini naona kuwa huenda namna ninavyofahamu ni tofauti na wengine yani. Kitu kinafanya nchi ya Kiislamu hiyo ya Kiislamu kwa sababu kuna nchi aina tofauti na wengine wanadai ni nchi za Kiislamu na wengine tunaona kama vile huenda si za Kiislamu yani. Sasa sijui nchi ya Kiislamu ni kwa sababu Waislamu wengi au sheria za Uislamu ndio zinatumika au vipi? Yani nitaweza kwa mifano kama nchi ya Kiislamu unakutana nchi kama Tanzania iko ni miongoni mwa nchi ya Kiislamu, lakini sheria zao unakuta si za Kiislamu yani. Hapa tutakamata aje nchi kama hiyo yani? Ndio suala yani. Na suala la pili ambalo utafuatia, umezungumzia kuelekea kumfuma huyo mtu yani.
Nashukuru.
Tukisoma katika kumfuma, Mtume alisema sijui ulete mashahidi wanne waaminifu. Na katika miaka yetu hii ya leo kuna kamera ambazo hauwezi kupata shahidi hata umoja, lakini pana kamera ya video imeweza kukamata kitendo kile. Je, hii kamera inaweza kutumika kama vile ushahidi au ni lazima wale watu wanne wapatikane? Hilo ndio suala yani.
Nashukuru nikuzungumzia nchi ya Kiislamu ni nchi ile ambayo inatumia sheria za Kiislamu. Kwa nchi ambazo zinajulikana kama zinatumia sheria za Kiislamu. Hakuna nchi ambayo sio ya Kiislamu lakini serikali inaridhia sheria za Kiislamu. Mathalan, naweza kuwa nchi sio ya Kiislamu lakini masuala ya mirathi inakupeni ruhusa, wanasema Waislamu nendeni mkagawe hii mirathi, alafu mahakama inakubaliana na mirathi ambayo wamegawa Waislamu. Kama nchi ni ya Kiislamu haitumii sheria za Kiislamu, hili ni tatizo. Kama nchi ya Kiislamu inatumia sheria za Kiislamu, hapa ndio tatizo. Na kuna nchi sio ya Kiislamu lakini inakubali sheria za Kiislamu, na hapa kuna tatizo. Itakubali baadhi ya sheria na itakataa baadhi ya sheria. Kwa kuwa ni kosa kubwa, na mimi mtu wa kwenye nchi nyingine kukosoa suala la kwenye nchi nyingine kama vile Tanzania itakuwa ni kosa, lakini Tanzania kama imejiunga katika nchi za Kiislamu inatangaza na kusema kama watu wanafahamu ni nchi ya Kiislamu. Mfano, naweza kupa mfano. Saudia nasema nchi ya Kiislamu, Irani nchi ya Kiislamu, Egypt nchi ya Kiislamu. Hizi zinajulikana. Ukitizama Uganda ni nchi iko katika nchi za Kiarabu Uislamu, lakini sheria hazitumiki za Uislamu. Hili lawe ni tatizo. Huu ni mlango mwingine ambao inabidi tusome, tutazame sheria na hukumu inakwenda namna gani. Haya, suala la pili ambalo wewe umezungumzia la kuhusu mtu kufumwa, kuna sheria zake. Mfano hizi kamera ambazo zinazowekwa katika majumba, kamera wanavyuoni wameweka ni usaidizi wa mashahidi. Kamera wanavyuoni hawakuchukua kama ni shahidi moja kwa moja, wamechukua ni msaidizi wa mashahidi pale watakapokuwa wamekwama. Wamezitoa hoja nyingi, wakasema kuna uwezekano wa haya mambo ya kamera, mtu akaunda baadhi ya mambo ukafahamu kama ni kwenye kamera, wakachukua kama ni usaidizi. Lakini kama kamera hizi ni maufuka zinakubaliwa sawasawa, ambazo mtu hawezi kufanya mzaha na mchezo, ikapatikana kitendo hicho, watu wakakamatwa na wale wakakiri, ni ushahidi tosha. Wallahu a'lam.
Shukran zaidi Sheikh, nashukuru sana kwa majibu yako yani.
Naam, shukran.
Tutazidi kuwasiliana baadaye. Sasa tutazidi kuwasiliana baadaye.
Naam, tunashukuru.
Haya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru Mungu akulipeni kila la kheri.
Tunashukuru sana Shekhe kwa kuchukua muda wako bila shaka kujibu swali hili na kuliweka wazi. Nataraji kwamba sote alhamdulillah tumeridhika au tumenufaika, na kwa yote ambayo kwamba labda anataka kuongezea anaweza kutufahamisha insha Allah. Na shukran pia ndugu yetu Bwana Ali Omar kwa kuuliza swali lako hilo. Ama swali la kufuata, ndugu yetu anasema kwamba ndugu yetu kutoka maeneo ya San Antonio, Texas, ameuliza swali lake kwa kupitia njia ya message. Kabla ya kuuliza swali hili, nafikiri kuna ndugu ambaye ameandika swali kuhusikana na ameandika ujumbe kuhusikana na swali ambalo limepita hivi sasa. Kabla sijasoma swali la kufuata, ndugu yetu anasema Tanzania haipo katika nchi za Kiislamu ila Uganda tu ndiyo imo kimaslahi. Basi swali nafikiri, samahani singelisoma kwa hivi sasa, labda nitasoma baadaye. Kwa ufupi ni kwamba Tanzania anasema haipo katika nchi za Kiislamu, lakini Uganda ndiyo iko katika nchi za Kiislamu. Allahu a'lam. Naam, swali la kufuata linatoka kwa ndugu yetu ambaye tumesema hapo kabla, eneo ya San Antonio, Texas. Anauliza kwanza, anatoa salamu alaikum wa rahmatullah. Anauliza, je, inajuzu kumrithisha mtoto kabla hujafa? Manake kabla baba hajafa anaweza kumrithisha mtoto wake. Naam.
Swala lake na liko wazi ambalo linahusikana na mlango wa mirathi na mlango ambao unaitwa Babul Wasia. Babul Wasia, wasia hii inakuwa si kumrithisha mtoto bado yuko hai, ni kuipa mtoto ukiwa hai. Mtoto anarithishwa baada ya baba kufa, aidha mama kufa, aidha kwa mtu ambaye anahusika yeye kumrithi kufa, ndio anarithi. Kwa hiyo mtu harithishi akiwa hai, isipokuwa anakuwa amelipa au ametoa wasia. Hayo kwa ufupi ni suala ambalo alihitaji kuzungumza kwa urefu. Nafikiri wajumbe wanafahamu hilo. Imeitwa mirathi ni kwa sababu ya mtu kurithi baada ya kuwa amekwisha kufa, yale ambayo yaliyobaki mabaki yake yanatizama kugawiwa katika sheria na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kuhusu watoto zenu. Hao ni wasia ambao Allah kauacha, maana yake ni baada ya kufa. Ukimpa mtoto kabla ya kufa sio kurithi, umempa. Allahu a'lam.
Naam, shukran Shekhe kujibu swali hili. Ndugu yetu muulizaji, ikiwa kama haujabainikiwa zaidi, basi naomba utufahamishe insha Allah. Naam, tunazidi kutoa shukrani zetu za dhati kwa kweli kwa Shekhe kwa kujitolea muda wake huu kujibu maswali yetu ambayo kwamba tunayo kwa siku hii ya leo. Ndugu zetu ambao wanapatikana kwenye Mixlr, mnakaribishwa, mnaweza mkauliza maswali kupitia text message ambayo kwamba inapatikana kwenye Mixlr, na sisi tutakuwa tayari insha Allah kupeperusha au kusoma ujumbe huo. Naam, ndugu zetu, karibuni, karibuni. Mwenye swali anakaribishwa hivi sasa. Namba za kutumia ni 202-262-5134, 202-262-5134, au unaweza kutumia namba ya Sheikh Salum ambayo ni 512-629-70009 au 512-627-7009. Naam, au unaweza kutumia pia namba ya Sheikh Saleh Risasi kwa wale ambao kwamba wana namba zake. Fungua laini yako bila shaka kujibu swali. Naam, ndugu yetu, swali la kupata natoka kwa ndugu yetu Twaha Suleiman ambaye anapatikana katika maeneo ya Quebec, Canada. Nakaribishwa, utufungue laini yako ili upate kusikika unapouliza swali lako insha Allah. Naam, karibu, laini iko wazi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nawashukuru viongozi wa Kiswahili Halaqah kuweza kutuletea shekhe wetu na kutupa faida siku hii ya leo. Allah kujazini kila la kheri. Na pia tunamshukuru shekhe wetu Abdulshakur kwa mada nzuri ambayo katuandalia siku hii ya leo. Kwa kweli tumepata faida kulingana na mada yake ya leo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na ajalie mada yake katika mizani hasanati yaumul qiyama. Allahumma amin.
Allahumma
Na pia nawashukuru wasikilizaji wote ambao wamejiunga nasi live kwenye Mixlr kuweza kupata faida siku hii ya leo, wakawa sambamba nasi na wakajipatia faida. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
amin ya rabbi.
Na swali langu ni kuhusu kile kipengele cha kwanza Sheikh amezungumzia cha ikhtilaf na tafarruq baina ya maduat. Sikuelewa vizuri, labda nimesikia tu tatizo ni lipi, ila sijui sasa suluhisho inaweza kuwa ni nini. Na mimi kivyangu, kama ninavyoelewa kazi ya da'wa, labda naweza nikasema wote wana malengo mamoja kulingania katika dini ya Allah tabaraka wa taala, na wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na tunavyojua radhi za Mwenyezi Mungu ni wasia, ni pana sana, anawagaia wote kadri anavyotaka. Ikiwa wote wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa nini pawe hiyo mizozano na mtafaruku? Ndio nilikuwa nataka kujua sababu ambayo hasa inasababisha pawe hiyo tafarruq na wafike kutupiana maneno makali kwenye mimbar. Na kazi ya mimbar si kutupiana maneno, ni kuzitibu nyoyo za wale wenye kusikiliza. Sababu hasa kabisa nilikuwa nataka kufahamu vizuri, kwa sababu nimekuwa nimeghafilika. Yani ni ipi sababu ambayo inasababisha yote hayo matatizo? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza.
Nimekusikia ulizo lako ulivyouliza. Sababu ziko nyingi. Miongoni mwa hizo sababu pako al-ujbu, mtu kujipenda, kujiona kama yeye ni bora Hili ni katika tatizo sugu vile vile, na kama mimi ndio nastahili kufanya hili, mwingine hawezi. Mathalan, kwa sisi wasomi ambao tunasoma sheria hii ya Kiislamu, tunaweza kumkuta kijana ametoka katika jamia Islamia, katika jamia yoyote, sikusudii Madina, jamia yoyote tu ya Kiislamu, sikusudii Madina Munawwara, ametoka kwenye madrasa yoyote ya Kiislamu. Huku nyumbani alikuwa na ustazi wake, mwalimu wake, shehe wake, amfundisha, amsomesha. Baadaye akapata minha dirasia, akaenda kusoma Warabuni huko. Yeye kataharaj, anakuja kuwa mpinzani wa shehe. Hakutaka kumdhalilisha shehe kwenye jamii, amuone kama shehe hafai. Huyu shehe pale kwenye jamii ana heshima, ili na wao jamii kwanza ikusikie, inataka kwanza uje umheshimu shehe, usimdhalilishe. Utakapomheshimu shehe atakusogeza karibu yako. Shehe atakapokusogeza karibu, yale ambayo umefunukiwa wewe zaidi utamkosoa kwa njia ya hikma. Na ukishakuwa mtu wa karibu ya shehe akusogeza na wewe ukakaribiana na shehe, unaweza ukamkosoa kwa hikma na kwa njia iliyokuwa nzuri. Naweza kupa mfano kwa hapa kwetu Burundi, nakuta kijana anaweza kuwa amesilimu, anapata darasa kabla ya Sheikh Yusuf hapa hajafa, Sheikh Yusuf Mahmud Allah mrehemu, analipata darasa asubuhi na jioni, ni mtu wa sunna, wallahi anatembea na mswaki na vaa suruali ambayo ibada na vaa suruali za sunna, ni mfuasi wa shekhe. Allah anamjalia anapata minha, anakwenda kusoma. Matokeo anakuja sasa kumchafua shekhe. Yale ilikuwa anasoma kwa shekhe ya kupoteza muda, ni ya uchafu, anatufunzafunza isbali, kumbe isbali sio sunna. Analipata kundi lake, anakuwa anatukanana na shekhe. Shekhe anakuona kama kijana wangu mimi nimemsomesha, anakuja kunitukana shekhe, na yeye anajihami. Kwa hiyo tunaonekana sisi tuna ukosefu wa adabu. Kama tungejua kama Mwenyezi Mungu amewaweka watu kwa daraja, na dini yetu ni hikma. Hikma, napo kusema hikma, sikusudie tufichike haki, tuzungumze haki, lakini haki yenyewe itumie kwa hikma. Heshimu shehe, alikusomesha kabla kwenda kusoma. Hapa nyumbani kuna watu wanamheshimu, aliwafundisha sala, kawafundisha sala, kawafundisha mambo mazuri, kawafundisha hakika, kawafundisha hija. Zipo suala moja kalikosea, suala moja, si la kugawanya watu, suala moja. Tukumbuke mengi ambayo Sheikh kafundisha watu japokuwa kakosea. Mimi ninaweza kusema moja ni anujibu, mtu kujipenda na kuto kupendana, unajiona ndio wewe ni bora. Suala lingine ambalo lipo katika jamii yetu, wallahi mtu aheshimu elimu ya mwenzake, aheshimu elimu ya mwenzake. Yeye kila siku anajiona ni mjuzi kuliko fulani, na masahaba hawakuwa hivyo. Tutizame Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowapanga wa masahaba zake. Suala la mirathi utasikia mtizame fulani, kusoma Qur'ani mtizame Ibn Mas'ud, kufanya kadha muone fulani, akawa anawagawa na wote wakawa wanafika, lengo likawa ni moja, lakini huyu analijua hili kunizidi mimi au zaidi yangu, lakini sisi tunajifanya yote tunajua. Shekhe anaweza kuwa yeye amesoma ametafaraj, lakini kuna mwenzake anamshinda fani ya mirathi. Nenda kwa mwenzako, aibu gani? Nenda kwa mwenzako akushereheshe mirathi, ni shekhe mwenzako akufundishe mirathi. Lakini mtu anaona kama ni udhalili, ni aibu kwenda kusoma kwa mwenzangu. Mbona masahaba hawakuwa na aibu? Kwa hiyo tuache alujubu, kujiona. Tiba yake ni hii moja, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, tufahamu malengo na tupendane na tuelekezane kwa hikma na tutubie kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tuliyafanya, Allah atatupenda. Ni hayo tu kwa
Naam, barakallahu fikum ya Sheikh.
Kuna jambo lingine umegusia, nilikuwa nataka kufahamu kuhusu, unasema ya kwamba masahaba walikuwa wanasubiri mtume awapatie majukumu, kila mmoja akamgawia na fani yake kulingana na ufanisi ambao anafahamu hiyo fani, hawezi kufutu masala. Je, yapo masharti ambayo tunapaswa shekhe au mufti anapaswa kuwa nayo ili kuweza kufutu masala ya kidini? Masharti yani.
Kwanza katika mambo mtu ukiingia katika masuala ya kwenye dini, licha ya mufti, licha ya nani hii ya mtu yoyote, kwanza elimu ya Mwenyezi Mungu nataka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremsha aya ya Mwenyezi Mungu alisema, kul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, wakanishi hii ni njia yangu inawalingania watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi. Kwanza inatakiwa mtu awe mjuzi na mtu awe mcha Mungu, mtu awe na ikhlasi, uwe na elimu ya kile ambacho unachokitoa. Tatizo leo watu hatuna uoga, mtu anaweza kuitoa fatwa badala ya kusema swala silijui nitalipekua, alitizama, wallahi anatoa tu na kukosea, wala hajali kama mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Isipokuwa niliwahi kuona kwa shehe mmoja ambaye alifariki miezi ya nyuma, Allah amwondolea adhabu za kaburini, Rashid bin Juma hapa Burundi Buyenzi. Kuna siku alikosea suala la kuhusu kuanza takbira siku ya Idi, akaitoa dalili kama ni kuanza baada na asiri, akachukua kitabu akafunua, ni kutoa baada na asiri, siku ile ya Arafa ndio inaanza. Mwanafunzi wake akampelekea kitabu, akamuuliza shehe, inaanza baada ya alfajiri. Shehe mwenyewe akaja msikitini akakiri hilo.
Naam, naam, mashaallah. Ndio washekhe ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Naam.
Na nipata vizuri.
Naam, tunakupata vizuri shekhe.
Sawa sawa, tunakupata kabisa
Shehe huyo baadaye peke yake alikuja la asiri msikitini akasema, Waislamu, nilikuambieni takbira ya Idi inaanza na asiri. Mwanafunzi wangu ameniletea dalili kwenye kitabu na ni sahihi, takbira ya siku ya Idi inaanza alfajiri. Akatamka, mwanafunzi wangu amenikumbusha kuhusu maamrisho ya Allah. Wallahi tukampenda huyo shehe tukamwona kama ni mcha Mungu. Leo mtu kama amekosea suala la dini, ukitaka kumkosoa mnafika mnakuwa maadui. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hilo. Tuelekee katika njia
Allah, kweli kabisa. Subhanallah. Musiba shekhe. Hatari sana. Allah tunusuru kabisa kabisa.
kwa tunusuru.
Watu hawaogopi kutoa fatwa katika dini na wanazungumza kwa niaba ya Allah na mtume wake. Na mtume kasema ambaye atanizulia uongo ajiandalie makazi yake motoni. Lakini watu hawana oga. La haula wala quwwata illa billah. Barakallahu fikum sheikh.
Inshallah
Jazakumullahu khairan jazaa.
tutakumbushana kumbushana na kukosoana ndio lengo inshallah. Hapo unaona mtu
Naam, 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 naam.
inshallah.
amekosea, unatafuta namna kumkosoa njia ya hikma, kwa sababu ukimkosoa mtu bila hikma inajenga chuki na ndio ule mtafaruku unapatikana.
Kweli shaka wangu, kweli kweli kabisa. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Naamini kote inshallah.
Amin.
Naam, shukran Shekhe wetu Sheikh Abdulshakur, shukran Bwana Taha Suleiman kwa maswali hayo. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie mashekhe zetu wachukue mfano huo ambao kwamba Sheikh auzungumzia, ambao huwa ni mfano wa Sheikh Rashid ambao aliofanya insha Allah. Naam, ndugu zangu Waislamu, yote ambayo swala nakaribisha hivi sasa, kwa sababu muda unarepa kabisa shekhe, naona wakati wa magharibi ndio unakurubia. Kuna masuala mawili ambayo kwamba labda tungefanya ndio yao ya mwisho, ili tukupe fursa na wewe shekhe apate kutekeleza ibada hiyo ya salatul maghribi kwa wakati wake. Na maswali na ndugu zangu ambao wanipigia simu na niko kwenye mitambo, siwezi kupokea simu kwa hivi sasa.
Kuna simu nyingi ambazo zinaingia, lakini nawakumbusha kwamba siwezi kupokea simu kwa sababu nilikuwa nasimamia kipindi hichi. Naam, swali kufuata ndugu yetu anasema kutoka maeneo ya Quebec, Canada. Ndugu yetu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran shekhe wetu wa Jumapili hii na jopo lote kabisa la kuandaa halaka. Swali langu ni nje ya mada, naomba radhi. Anasema kwamba mwanamume anapofariki kisha mwanamke wake akawa hataki kukaa eda na sheria zingine zinazostahiki baada ya kilio, sasa je, huyu anayo haki kupewa urithi wa marehemu, yani kumrithi mume wake? Swali. Sasa je, huyu anayo sijui kama swali mlifahamu vizuri.
Fahamu
Naam.
hivyo, anauliza anasema, mume amefariki kaacha mke, mke huyu kakataa kukaa eda, je, atapata fungo lake katika mirathi? Lakini
Naam, hivyo.
eda ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka, ambayo kataja ndani ya Qur'ani, mwanamke mume wake akifa akae miezi 4, kama miezi 4 na siku 10 kama atakuwa yeye ni mja mzito, na iwapo kama ni mja mzito, sheria nyingine ambayo imetajwa ndani ya Qur'an. Iwapo kama mke amekataa kukaa eda, hiyo ni dhambi kubwa ambayo ameifanya, kwa maana ni ibada ambayo tumeelekezwa sisi Waislamu wake wakae eda, ni sheria ya Mwenyezi Mungu na ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Iwapo kama hakufanya hivyo, basi amepata dhambi iliyokuwa kubwa, na inapaswa mwanamke huyo atubie kwa Mwenyezi Mungu na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kosa ambalo amelifanya kuhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu. Na tumeamrishwa kufuata amri za kitabu ambacho ni Qur'ani, ambapo Allah amesema ingieni katika sheria za Kiislamu pate zote kwa pamoja, msipate nusu, baadhi mtazipata, zingine mtaziacha. Ikiwa kama mwanamke huyu atakuwa amepinga kama eda si katika Uislamu, huyu anaingia katika hukumu ya kupinga amri ya Mwenyezi Mungu, na ambaye anapinga amri ya Mwenyezi Mungu kuna hatari ya kuingia katika ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Na iwapo kama hakukaa eda hii kwa ujinga, basi muombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakuwa analifahamu hilo, lakini fungo lake ambalo atakuwa amelipewa yeye kama mke analipata, kwa maana ni amri ya Mwenyezi Mungu. Halafu suala la yeye kutokukaa eda yeye na Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa ambayo alifanya. Na wahusia wanawake wengine wakilipuuzia suala hilo, ni suala la thawabu na la ujira. Haujui Mwenyezi Mungu mbele amekupangia nini katika mtihani huo wa kumpoteza mume wako. Ya wangu amtake Mwenyezi Mungu msamaha, lakini haimzuilii kupata ukati na kuhusia ucha Mungu akirejea katika swala kama hilo, iwapo kama atakuwa tena ameolewa na likamtokea. Na mimi ninamkumbusha tena mara tena amwombe Mungu msamaha. Hivyo.
Naam Sheikh, shukran, barakallahu fik. Swali la kufuata, ndugu yetu anauliza, ana maswali mawili, ndio swali labda maswali ya mwisho insha Allah, ili na Sheikh na wewe upate kupumzika. Ndugu yetu anauliza swali, anatoa asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwa shekhe kwa muda wake na kujitolea na kutuelimisha kunako mada hii muhimu ambayo ulikuwa ukizungumza leo. Anauliza swali lake, je, ni haramu mwanaume kumpa mkono mwanamke katika hali ya kumsabahi, na ubaya wake ni nini? Na kuna aya au hadithi inazungumzia hilo jambo? Na ndiyo na swali lake, au tuulize swali hili kisha baadaye tufuate lingine, au niulize yote mawili kwa pamoja?
Uliza yote mawili.
Haya, sawa. Swali lingine la kufuata, ndugu yetu anasema, Sheikh, umezungumzia leo kwenye darasa lako kuhusikana na Umuhimu wa Waislamu kufanya kazi badala ya kukaa kwenye vijiwe na makundi au magenge. Inasemekana, anasema kwamba je, ikiwa kama mtu hatofanya kazi kwa sababu ya kufanya ibada sana, inasemekana au mashekhe wanatuambia kwamba katika zama za tabiina au tabiina walikuwa watu ambao kwamba wakisali rakaa 1000 kwa siku au wakisali wakisoma Qur'ani mara 10, wakimaliza kusoma Qur'ani mara 10 kwa siku. Ukitizama mtu kama vile huyu, bila shaka ni kwamba hana kazi, na kwa sababu ndio anaweza kufanya jambo hilo hilo ambalo amelitaja hapo juu la kusali sala 1000 na kusoma Qur'ani nzima mara 10. Je, swali linakuja hapa, anasema kwamba hao matabiina ambao ndio kizazi bora cha pili au cha tatu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia au alizungumzia, walikuwa wakifanya hivi. Je, kufanya hivyo, kuto kufanya kazi kwa sababu ya kufanya ibada sana badala ya kukaa kwenye magenge au vijiweni, inasihi?
Ama swala la kwanza la kuzungumza kumpa mwanamke mkono, je, ni haramu? Na ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza hivyo. Hadithi ipo ya Mtume ambayo inayosema, yani inaisharisha tu tafsiri yake, mmoja wenu kuliko kumpa mwanamke ajnabi, mwanamke baki asiokuwa mke wake au maharimu wake mkono, tafadhali avumilie. Nadhani katika hadithi, siku nyingi siisomi katika kitabu, tafadhali avumilie msumari wa moto kuliko kumpa mkono mwanamke ajnabi. Na hadithi nyingine, tafadhali avumilie kushika kaa la moto. Wanavyuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa wakazungumzia tu suala la kumpa mwanamke ajnabi mkono ni haramu. Alafu ukaja mlolongo wa wanavyuoni tofauti zao, wakasema inatofautiana maeneo. Wengine wakasema lengo la Mtume alikuwa anakusudia kumpa mkono mwanamke kwa shahwa, kama unamtamani itakuwa ni haramu. Wengine wakasema hapana, hadithi hii ni amu, wakati wowote kusabahiana au kupeana au kupongezana ni haramu. Hizi ni tofauti za wanavyuoni, lakini hadithi, ukweli wa mambo, ipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inakataza mwanamke na mwanamume kupeana mkono kama sio mahrimu wake. Hadithi ipo, wakatofautiana tu malengo. Hao wakasema kumpa kwa malengo ya shahwa sio haramu, wengine wakasema ukimpa hata bila malengo ya shahwa na kumtamani ni haramu. Hizi ni tofauti za wanavyuoni. Kwa hadithi ipo, ni suala ambalo wanavyuoni wamekwisha lizungumzia kwa sana, na wamegawanyika makundi mawili, wengine wakasema sio haramu na wengine wakasema ni haramu, lakini akrabu ila sawabu naona inaweza kuwa ni haramu, wallahu aalam. Alafu na suala la pili ambalo nimeliongelea linahusu kazi,
Mtoto mzuri maskini, nakumbuka vile walilelewa.
Samahani, karibu endelea. Naam.
na suala la pili kuhusu kazi ya kusema ya kwamba kuna masahaba walikuwa wanasali rakaa 1000 kwa siku, hawafanyi kazi, wanabaki msikitini, na wengine wanahitimu Qur'ani kwa siku
Alisema ni tabiina, sio masahaba, tabiina. Naam.
Naam, samahani kwa hilo. Kwa siku anamaliza Qur'ani mara 10 yote nzima. Lakini tusisahau kama yuko sahaba tena aliwakuta wenzake masahaba msikitini, akawauliza, nyie mnafanya nini msikitini? Kwa kuwa hawajishughulishi. Wakasema sisi humu msikitini tunamtegemea Mungu na mtume wake. Akawafurusha kwa viboko, akawaambia waende shughulika. Usisahau kama Mungu anakwambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumi ljuma fasau ila dhikrillah wa dharul bay.
Watu wanafanya, anawaambia acheni biashara, kimbieni katika kumshukuru Allah, kumwabudu. Kisha Allah akasema idha qudiyati salat, mtakapomaliza kutekeleza swala, fantashiru fil ardh, zagaeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mtafute katika fadhila za Mwenyezi Mungu, wadhkuru llaha kathira, na mumtaje Mungu sana au mumkumbuke Mungu sana. Sasa tufahamu, kuna mtu anaweza kuwa anakaa msikitini anafanya vitu, anasoma Qur'an, lakini ana shughuli zake zinawafanya watu. Yeye usiku atapiga tu mahesabu. Ni tofauti na mtu hana shughuli wala hajui kitabu. Kuna mtu shughuli yake ni mkulima, ana watumishi wanashughulikia kulima, anawaajiri, yeye anabaki msikitini, kazi yake kusoma Qur'ani. Huyu ana shughuli, ameajiri watu. Na kuna mtu ana magari ya daladala, anabeba watu usiku na mchana, usiku anafanya hesabu, anashinda msikitini. Haimaanishi kwamba wale waliokuwa wanakaa msikitini kama walikuwa hawana shughuli, pengine walikuwa na shughuli zao, wanaajiri watu. Ili tufahamu vizuri, haimaanishi kwamba mtu amekaa msikitini hana shughuli. Unaweza kuwa uko na shughuli, lakini watu wengine unawatumishi, unapiga tu hesabu, kama tunavyoona kwa baadhi ya matajiri. Kwa hiyo hiyo sio dalili ya kuonyesha kwamba mtu asijihusishi na shughuli. Kumwabudu Allah na tufanye shughuli. Kwanza unapofanya shughuli na unamwabudu Allah, unakuwa na nguvu zaidi katika neema ya Allah, unashukuru katika neema za Allah. Hebu mimi na wewe tena katika mfano huu, kama msikitini unaswali hizo rakaa 1000 leo na kesho unaswali rakaa 1000 na kesho kutwa rakaa 1000, una mke na watoto, unawaweka katika mazingira gani? Na Allah anatuambia tuzifanye sababu, na mtu ukipinga sababu unaingia katika mlango mwingine. Fanya sababu ili Mwenyezi Mungu akusaidie. Anasema wama tashauna illa ayasha Allah. Kwanza ile sababu ile ambayo unaifanya Allah kaitaka, ukishaifanya ile sababu Allah anakurahisishia. Na sisi tuzifanye sababu, fanye sababu
Naam, ndugu zangu Waislamu, naona laini ya simu ya shekhe wetu ni kama imeondoka kwenye laini. Basi insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Salum anaweza akamrejesha kwenye laini ili tuendelee na kujibu swali hilo ambalo alikuwa akijibu insha Allah. Kwa hiyo tunakuombeni radhi kwa hilo, na msubiri shekhe arejee kwenye laini ili aendelee kabisa kujibu swali ambalo alikuwa akijibu hapo kabla. Naam. Naam.
haimaanishi kama kubaki msikitini ndio hakuna shughuli. Allahu a'lam.
Naam, shukran Shekhe, barakallahu fik. Namshukuru pia Sheikh Salum kwa kumrejesha line Shekhe wetu kwenye line ya simu. Naam, Shekhe, ilikuwa nimetangaza hapo kabla kwamba swala la mwisho, na ni kweli ilikuwa ni swala la mwisho, lakini kuna mama yako Mama Zamda au Umu Zamda alikuwa na swali ambalo ningependa ndio tufungie mlango wa swali hili wa kipindi chetu hichi.
Sheikh Abdul.
Basi line yake iko wazi, namkaribisha Umu Zamda kutoka Minnesota. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, mimi naomba radhi, sina swali lolote isipokuwa tu nimemsikia Abdulshakur nikapenda kusalimiana naye. Sheikh Abdulshakur, unasikia Mama Zamda, umemfahamu Mama Zamda?
Naam, sijakufahamu, nifahamishe.
Nimejua Sheikh kusema Mama Zamda, huwezi kujua Mama Zamda. Mimi ni Rehma Katende.
Rehma Katende dunia. Mashaallah, Allahu akbar. Mungu akulipe kila la heri.
Amina, amina, amina. Habari za siku?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Wengine wote hawajambo.
Alhamdulillah, wote hawajambo.
Nimekusikia hapo nikasema pamoja na kwa siku nyingi hatujawasiliana, tumepotezana muda mrefu, lakini nikasema acha tupitie hapa hapa.
Nashukuru au Mungu akulipe kila la heri, na ninafurahi kwa hilo kusikia.
Amina, sisi wote. Sawa basi, wasalimie wengine wote.
Haya, naona na muda wa sala unarefa, naona mtoto
Sawa, asante.
Naam. Naam, naam, shukran.
Shukran.
Jamani, nashukuru sana shehe, nashukuru na ninazidi kuomba radhi. Mlishatukataza tuwe na profite, lakini ndio hivyo nimepandia hapo hapo.
Na mimi nashukuru na poleni kwa misiba ambayo imetokea nyumbani.
Ndiyo kazi ya Mungu.
Naam, shukran, shukran Sheikh Abdulshakur, kwa kweli tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupa kwa siku ya leo. Allah akujaze kila la kheri, akulipe kabisa, akuwekee haya yote kabisa ambayo kwamba ulifikisha siku ya leo katika mizani ya hasanati yako siku ya malipo, na akuzidishie kabisa kwa kila mema, akuzidishie zaidi insha Allah. Naam.
Shukuru na mimi kwa kuniteua ni katika suala la mapenzi, hamkuniteua kwa lolote, wa ila ni kwa ajili ya kukumbushana kuhusu salama. Haimaanishi kuchagua kwangu ya kwamba mimi nina elimu wengine pia katika elimu na naweza kuwa kwa lile ambalo itakuwa nimekosea, na waomba ndugu zangu mashehe wenzangu wajuzi wetu na wakaribisha, wanaweza kuwa kwa wakati wowote, nitakuwa tayari kurejea kama itakuwa sawasawa na kitabu na Sunna. Hakuna ambaye ni maasumu katika masuala haya isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote ni jitihada, tunaweza tukapatia na tukakosea, na hii ni dalili za kuweka msani kwa huyu wala yule. Hapana, hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitabu cha miujiza. Hata masahaba walikosea baadhi ya mambo, wakakosoana wao kwa wao na wakajikosoa. Ni hayo kwa ufupi, na kwa shukrani, Allah kulipeni kila la kheri.
Allahumma amin. Allahumma amin. Shukran. Shukran Sheikh. Utuombee dua insha Allah, tusahau kwenye dua zako huko unapotekeleza ibada za sala insha Allah huko. Na basi mengi zaidi tutazungumza hapo baadaye kwenye line za simu insha Allah taala.
Haya, shukran, shukran. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, watukufu wa Islam, hapa ndio kabisa ndio tumetamatisha darasa hili ambalo kwamba shekhe alikuwa akizungumzia mada muhimu sana kabisa, hasa katika zama zetu hizi za leo au za sasa, kwa sababu kwa kweli hali ya umma wa Kiislamu kabisa ni hali ya kusikitisha, na hizi ni juhudi tu kabisa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia kuziweka katika laini hizi za simu ili tu tuone kwamba Waislamu wanaweza wakaungana na kwa kitu kimoja, kama tunavyosema kila mara kwa mara, mkono kwa mkono hadi peponi inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe, tupe taufiki kabisa kwa hilo hizo juhudi inshallah. Basi ndugu zangu Waislamu, ni kwamba matangazo yetu ya kila mara ya kila wiki ni kwamba tangazo la kwanza ni kuhusikana na kongamano. Kama mnavyojua, kongamano limeandaliwa huko Arizona na Phoenix mwezi huu wa 12, mwezi wa 12 inshallah mwaka huu wa 2016, ambalo utakuwa katika tarehe ya 24 siku ya Jumamosi. Maandalizi ni kama yamefikia kikomo kabisa na tuko tayari insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kabisa tu pamoja huko sote kabisa kwa ujumla, ili tuzungumzie kabisa masala ya umoja haya, watu wajuane, wapendane, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuizie kwa yote kabisa.